Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema mbinu za kumsaidia mtu kuushinda upinzani unaomkabili. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 16 mstari wa 9 ndio mstari wetu unaotuongoza. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Lengo ama shabaha la somo letu, moja, ni ili tujue maana ya upinzani ama upinzani na maana yake. Lengo la pili ni ili tujue mambo ama vitu vinavyoweza kumsababishia mtu upinzani. Lengo la tatu ni ili tujue namna ama tujue mbinu za kushinda upinzani huo. Na tukaanza kuangalia maana ya upinzani. Nikasema upinzani ni hali inayomzuia mtu ama watu kufanya wanachotakiwa kufanya. Pili, upinzani ni hali inayomchelewesha mtu kufanikisha mambo kwa ustadi. Tatu, upinzani ni hali inayomsongasonga mtu kwenye malengo aliyonayo ama malengo yake. Nne, upinzani ni hali inayomnyima mtu kutoka ama kuingia. Tano, upinzani ni hali inayompunguzia mtu mwendo, inapunguza mwendo ama inabadilisha mwendo, inamfanya mtu aende kwa mwendo usio wa kwake, inamfanya mtu aende kwa mwendo asiyoutaka. Biashara yako ulitaka iende namna fulani, lakini upinzani unakusababisha uende kwa mwendo ule usioutaka. Mipango yako umeipanga kabisa na unaona kabisa ilipaswa kwenda hivi, lakini kwa sababu ya upinzani unajikuta unaenda kwa mwendo usioutaka. Mungu wetu asifiwe. Lakini pia nikakufundisha nikakwambia, hatuwezi kuzuia upinzani, bali tunaweza kuomba neema ya kushinda upinzani. Ile tu kwamba tuko duniani, hakuna maombi unaweza ukayafanya kuepuka upinzani. Hakuna kitendo cha imani utafanya, hakuna ibada utafanya, wala hakuna dhehebu utasali litakalokuepusha na upinzani kwenye maisha. Tunachoweza kufanya ni kuomba Mungu atupe nguvu ya kushinda upinzani. Tulisoma kwenye ile Yohana 16:33. Yesu anawaambia wanafunzi, hayo nimewaambia mapema ili mjue na muwe na amani. Ulimwenguni mnayo dhiki, ulimwenguni mna upinzani. Usipopingwa na mtu wa familia yako, utapingwa na mtu wa kazini kwako. Usipopingwa na mtu wa kanisa lako, utapingwa na mtu wa kanisa nyingine. Usipopingwa na mtu wa nchi yako, utapingwa na mtu wa nchi nyingine. Usipopingwa na mtu wa jinsia yako, utapingwa na mtu wa jinsia nyingine. Lakini upinzani upo. Lakini hata kama upo, walio ndani ya Yesu tuna uhakika wa kushinda upinzani. Na hii ndio faida ya kuwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Mtu aliyeko ndani ya Yesu ni kweli hawezi kuepuka upinzani, lakini ana uhakika wa kushinda upinzani.
Ukiwa nje ya Yesu, kushinda hauna uhakika, kwa sababu haunaye yule mshindaji anaitwa Yesu. Mungu wetu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia tukajifunza kipengele kinachosema mambo ama vitu vinavyoweza kumsababishia mtu upinzani, na tukaangalia jambo la kwanza linaloitwa kibali. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako kinaweza kukuletea upinzani mkubwa. Kibali kina vita. Kibali kina upinzani. Kati ya watu wanakutana na upinzani kwenye maisha ni watu waliobeba kibali. Shetani hapambani na wewe kwa sababu una sura nzuri. Hashughuliki na sura yako, anashughulika na kibali. Hapambani na wewe kwa sababu una shape, una bodi, haimsumbui bodi yako. Anachotafuta ni watu wenye kibali, hawa anadili nao. Mungu wetu asifiwe. Hao ndio anadili nao, kwa sababu kibali ni zawadi kutoka kwa Mungu. Anatafuta kunyang'anye hiyo zawadi, na Mungu anapompa mtu hiyo zawadi ya kibali ni ili huyo mtu asikilizwe, aheshimiwe, asaidiwe na asaidie wengine. Kwa shetani anapokupinga wewe mwenye kibali, ni ili usisikilizwe, ni ili usiheshimiwe, ni ili usisaidiwe, ni ili usisaidie wengine. Yaani husaidiwi wala husaidii wengine. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa tukaanza kuona vita ya mwenye kibali inaanzia kwenye familia. Na nikakwambia unaweza pata upinzani mkubwa sana kwenye familia yako kwa sababu tu unapendwa na wazazi wako, una kibali kwa wazazi wako. Kibali kinaweza kuinulia vita kwenye familia yako kabisa ndani. Ndugu wa damu akakugeuka akawa kinyume chako. Wakati mwingine unapoona kuna vita ndani ya malango kwenye familia yenu, dada yako haziivi kabisa, kaka yako, mzazi wako, ndugu yako, mdogo wako haziivi. Wakati mwingine ukiona hiyo ni ishara ya vita ya kibali. Kati yenu wawili kuna mmoja wapo amebeba kibali. Mungu wetu asifiwe. Sio hali ya kawaida kuona ndugu wa damu wanagombana, wana ugomvi. Ingawa watu leo wanaona ni kitu cha kawaida, mtu na kaka yake hawasalimiani, mtu na mdogo wake hawasalimiani, mtu na mzazi wake hawasalimiani. Ziko familia kinachowakutanisha ni misiba. Ikitokea msiba ndio utakuta wote wamevaa t-shirt zimeandikwa umevipiga vita vizuri, mwendo umemaliza. Lakini msiba ukiisha, ugomvi ni mbichi kabisa. Ukiona hicho kitu, maanake hiyo vita, moja ya kitu inachotafuta ni kibali kilichoko juu ya mmoja wapo. Mungu wetu atusaidie. Haleluya. Mathayo 10:36. Hii hatujaisoma jana. 10:36. Utaona neno la Mungu linavyosema. Anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui wa kwanza wa mtu mwenye kibali ni watu wa nyumbani.
Watu wa karibu, watu wanaokufahamu vizuri, watu walioishi na wewe hapo, wanaweza wakaanza vita na wewe. Mtu anaweza akaanza vita mpaka akakuendea kwa mganga ili tu usimalize jengo, usimalize nyumba, usifungue biashara. Eneo la pili ni kwenye kanisa. Mtu mwenye kibali cha Mungu juu yake, eneo mojawapo ambalo watapata upinzani ni kwenye kanisa. Shetani anahakikisha watu walio kanisani waliobebeshwa kibali cha Mungu anapambana nao usiku na mchana, kwa sababu mwenye kibali akiwa kanisani atasababisha kanisa la Mungu liheshimiwe. Kibali kile kinaleta heshima ya Mungu kwenye kanisa. Pili, mwenye kibali kwenye kanisa anasababisha kanisa liwe na sauti, liwe na mamlaka kwenye eneo. Maana kanisa likiwa na mamlaka, likiwa na sauti, haliwezi kuingiliwa ingiliwa na roho za ajabu. Lina nguvu, halitikiswi, haliumbishwi, haliwezi kuja kuendeshwa endeshwa na wanasiasa, haliwezi kuja kuendeshwa endeshwa, kuyumbishwa yumbishwa na wenye fedha. Litabaki kuwa na heshima, litabaki kuwa na nguvu, litabaki kuwa na sauti. Sauti ya kanisa inasababishwa na watu wenye kibali cha Mungu ndani ya kanisa. Lakini sasa changamoto iliyoko, hawa ndio wanapigwa vita kuliko unaofikiri. Hawa ndio hawatakiwi kwenye kanisa. Mzee wa kanisa mwenye kibali cha Mungu ndio atapigwa vita, ndio atazushiwa vitu, ndio atasemwa, mpaka asipokuwa makini anaweza kuandika barua mwenyewe yahusu kujiuzulu uzee wa kanisa. Kumbe shetani alichotafuta ni kumng'oa kwenye nafasi ili kanisa lisiheshimiwe, kanisa lisiwe na mamlaka, lisiwe na sauti. Kwa saa nyingine kwenye kanisa ukiona upinzani mkubwa sana, usikimbilie kujiuzulu, usikimbilie kukata tamaa. Wakati mwingine kinachokusababishia vita hiyo ni kibali cha Mungu ulichobeba. Mungu wetu asifiwe sana. Shetani hapambani na mtu ni mtu kwenye kanisa. Moja ya watu anaowatafuta, anaowapoint kuwashambulia ni watu wenye kibali. Msharika wa kawaida tu hana kazi naye, atamwacha atoe collect, atoe uwiano, atoke aende zake nyumbani. Lakini akijua huyu kijana akisimama hapa mbele ana kibali kinachofanya akisimama ana utisho wa Mungu. Akiimba watu wanahudumiwa, akiongea watu wanasikia na kutekeleza. Shetani atadili naye. Hivi unajua kuna mtu akisimama tu hapa, kibali alichonacho utakuta hata hajasoma wala hata sio mzoefu sana wala hata hana umri sana wala hata sio legendary sana wanamanga, anaweza akasimama hapa kwa sababu ya kibali, mkashangaa fedha iliyowasumbua kwa miaka mingi, akisimama hivi mnaikusanya chap chap chap, mnaipata.
Mwambie mwenzako kibali. Naweza mkahangaika na ujenzi wa kitu fulani, akisimama mtu mwenye kibali, mkashangaa ninyi wenyewe mnasikia amani kutoa, mnasikia amani kuchangia, mnashangaa hicho kitu kinaenda kwa wepesi. Kwa nini? Aliyesimama ana kibali. Huku ndani kanisani, wenye kibali wana majeraha, wamejeruhiwa, wameumizwa, wamekatishwa tamaa, na wengine mpaka wamerudi nyuma, wamekaa zao kwenye mabenchi, wanasema kikubwa ni sali, nije niingie baada yangu ya kwanza, ya pili, basi moyo sukuma damu. Lakini alichobeba ndani kina msaada kwenye kanisa, ila kapigwa vita, kasemwa, kapigwa na maneno, kapigwa na vikao, kasemwa mpaka hata akiambiwa na mchungaji, mama nani, tunakuomba kwenye kamati pale, sema hapana mchungaji, nakuheshimu sana sana babangu, lakini kwenye hiyo kamati babangu mchungaji nakuheshimu sana lakini niache moyo moyo. Na wako watu wameondolewa kwenye kanisa, wanafanya vitu vikubwa kwenye mahema huko, kwa manabii, kwa mitume, kwenye makanisa mengine, lakini wamefukuzwa, wamezuiliwa kufanya hivyo vitu kwenye kanisa lao. Na kanisani unaweza ukapigwa vita rafiki yangu mpaka ukajiuliza ni kanisani ama ni soko kuu. Rafiki yangu, unaweza ukaenda baa ukatiwa moyo, kanisani ukachomolewa moyo. Walevi wanapendana kuliko Wakristo ndani ya kanisa. Wavuta sigara wana upendo kuliko wapendwa. Lakini kwetu wapendwa, unaona mwenzako anatumbukia shimoni, unanyamaza zako tu, uone atajua mwenyewe. Mimi najifunzaga kwa madereva barabarani. Madereva wa magari, na kama kuna madereva hapa watakuwa mashahidi. Madereva wanapendana hata kama hawajuani. Kama kuna trafiki wako hapo mbele, huyo mtu hamjui anaendesha ni mwanamke, ni mwanaume, atamtolea mkono au atamwashia tapaa, mwambia, wala hatamjui. Unaweza pata upinzani kwa sababu tu una kibali kwenye huduma. Na kwa bahati mbaya huku ndani, huku kanisani, tunapigana sisi kwa sisi. Yaani tumeacha jukumu tulilopewa ambalo Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Tumemwacha shetani anavinjari, tunapingana sisi kwa sisi. Shetani anakula kiyoyozi tu, ila sisi ni kupigana, ni kusemana. Leo unakuta mtumishi anampandia miiba mtumishi mwenzake, mtumishi anamharibia mtumishi mwenzake. Usione tukiwa hivi tunahubiri, vita ya mtumishi ni mtumishi mwenzake. Kwa ukiitwa kuwa mtumishi, eneo la kwanza la kuwa makini ni eneo la utumishi wenzako. Vita ya mtumishi ama mpinzani namba moja wa mtumishi ni mtumishi mwenzake, kama ambavyo mpinzani namba moja wa Mkristo ni Mkristo mwenzake.
Vita ya mchungaji ni mchungaji mwenzake. Na leo kuna wachungaji wanapitia pagumu, lakini anayewapitisha pagumu utakuta ni mchungaji mwenzake. Vita ya mwinjilisti ni mwinjilisti mwenzake. Vita ya nabii ni nabii mwenzake. Vita ya nabii, vita ya mtume kadhalika ni mtume mwenzake. Vita ya mwalimu ni mwalimu mwenzake. Vita ya mwimbaji ni mwimbaji mwenzake. Na hasa hili eneo la waimbaji, rafiki, hakuna watu wana chuki za ajabu. Yaani usimkute anaimba hapo mbele anacheza wimbo wake, tupendane kwa kweli, tupendane, mwambie mwenzako pendana. Yeye na mwimbaji mwenzake wanabifu linatoa moshi namna hii. Hataki kusikia mwenzake amefanikiwa. Kama uko na mwimbaji, mwambie unapenda mwimbaji mwenzako. Of course wote ni waimbaji, si mbinguni kazi ni moja. Muulize mwenzako unapenda mwimbaji mwenzako. Yaani unaona mwenzake akiimba tu anaanza kufinya wenzake. Kuna sauti jamani. Yaani mpaka kwenye masikio nasikia kama kufariki. Si ufariki utupishe. Fariki tukae kwa amani. Hasikii raha, hapendi tu. Mpinzani wa muombaji ni muombaji mwenzake. Waombaji wao wanapingana wao kwa wao. Na nyakati tulizonazo, shetani ameotesha kitu kwenye mioyo ya waombaji ambacho wengi wanasingizia ni Roho Mtakatifu. Kumbe sio Roho Mtakatifu, ni wenge. Yaani mwombaji anaweza kukaa hivi akasema, tuwe naye makini. Hayo macho navunja, nabomoa, nachoma. Wewe unafikiri anamchoma shetani, kumbe anakuchoma wewe. Na ndio maana vikundi vingi vya maombi vimefariki. Watu wamebaki historia. Mimi nishakuwa mhudumu miaka nenda rudi. Nini kimekuondoa? Adui amewafarakanisha. Na unakuta walioondoka ni wale ambao wangelisaidia sana kanisa. Wao ndio wameng'olewa. Na huenda hata sasa leo kwenye semina hii hauhudumu. Umekaa kwenye benchi. Mbona hahudumii watu? Mtumishi waendelee tu. Shida nini mpendwa? Umepatwa na kideri gani? Nenda beba watu. Hapana. Hapana. Siko vizuri sana. Siko vizuri kwa leo. Ulifanya nini? Mwambie mwenzako ulifanya nini? Mwambie mwenzako umetenda dhambi gani? Hana ujasiri tena. Wengi wamekutana na maneno yanachoma kama moto. Wamepigwa vita. Jambo la pili linaloweza kukuletea vita pinzani ni maono. Kati ya watu shetani akiwaona anasikia kichefuchefu, anasikia vibaya, anapanga vita tu juu yao. Ni watu wenye maono kwenye eneo. Kwa nini shetani anapambana na wenye maono? Ni kwa sababu mwenye maono ndiye mtu pekee anayeweza kuitengeneza baadaye au kesho iliyo njema kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa.
Kwa kifupi ni kwamba mwenye maono ndiye ana kesho, ndiyo ameibeba kesho ya familia, ya kanisa, ya taifa. Maono ni kwa ajili ya baadaye ama kesho. Manake mwenye maono ni mtengeneza kesho iliyo njema. Haijalishi leo ya familia ni mbaya, Mungu anamuinua mwenye maono ili kuifanya kesho njema kuliko leo ya familia. Haijalishi kanisa linapita kwenye hali ngumu kiasi gani, Mungu anamuinua mtu na kumwekea maono ili kuifanya kesho ya kanisa iliyo njema zaidi kuliko leo. Haijalishi taifa linapita kwenye hali ngumu kiasi gani, Mungu anawainua wenye maono kwenye taifa ili kuifanya kesho iliyo njema kwenye taifa kuliko leo. Kwa anapopambana na wenye maono kwenye familia, anapambana na kesho ya familia. Akipambana na wenye maono kwenye kanisa, anapambana na kesho ya kanisa. Akipambana na wenye maono kwenye taifa, anapambana na kesho ya taifa. Sababu ya pili ya shetani kupambana na mtu mwenye maono ni kwa sababu mtu mwenye maono ndiye anaweza kuifanya mipango na malengo ya familia, kanisa, taifa kutimia kwa ufanisi mkubwa. Ili familia yenu ifikie maono kwa viwango vilivyokusudiwa, inamhitaji sana mtu mwenye maono kwenye familia. Akitokea mtu ndio anataka kuitengeneza kesho ya familia, ndio atapigwa vita, ndio atashambuliwa, ndio atachukiwa. Si umeshasoma habari ya Yusufu? Vita ya Yusufu ni kwa sababu alikuwa amebeba maono ya familia, kanisa na taifa lake. Ikainuka vita mpaka ndugu zake wanataka kumuua, na baadaye mpango wa kumuua ulipokwama wakamuuza. Kilichokuwa kinaharibiwa pale ni kesho ya familia. Kuna saa unaweza ukampiga vita mtu ambaye ana kesho yako. Mwambie mwenzako usipige pige watu vita. Ukianza kusikia ndani yako unasikia hali ya kupingana na mtu, kumpiga piga vita, kumsema mtu vibaya, kuna saa adui anakupandia hiyo mbegu ili umpige vita mtu aliyebeba kesho yako. Kwa saa nyingine hiyo hali ipinge. Unaweza ukamshambulia mtu ambaye ndio ana nauli ya kwenda mjini. Yaani mtu ndio ameshika nauli, alafu unamsema sema vibaya, atabaki. Mwambie mwenzako usimseme mwenye nauli yako. Watu wa namna hii wanapigwa vita isivyo kawaida. Adui anabana wasipenye, kwa sababu akipenya tu familia imepenya. Wakipenya tu kanisa lile linashamiri. Wakipenya taifa linashamiri. Ndio wanasababisha mipango ikamilike. Tatu, ama sababu ya tatu kwa nini shetani anampiga vita mtu mwenye maono, ni kwa sababu mtu mwenye maono Ndiye mtengeneza njia kwa ajili ya familia, kanisa, taifa. Bila mtu mwenye maono, kanisa litapoteza direction, litapoteza njia. Tunawahitaji wenye maono watuambie tupite hapa. Mithali 29 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Manake asipokuwepo mwenye maono, watu wataenda kiholela, wataruhusu kila kitu kiende, itakuwa ile bora liende. Wenye maono watasema no, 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 hii hapana, hii kwenye kanisa haifai. Mama mwenye maono kwenye familia hataruhusu kila kitu, atazuia vitu vinavyoharibu familia. Na kuna saa atazuia hata baadhi ya marafiki kwa mumewe. Atamwambia daddy, I love you, lakini rafiki yako nani Joshua, kweli yule kaka kweli mmetoka mbali, lakini simuoni ndani. Sasa kile mnaposhauriwa baba, acheni kuwa mishipa. Zaburi ya 3 ni maombi yetu leo, kujiimarisha, kujiweka vizuri. Sema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoniambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aliitikia toka mlima wake mtakatifu. Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka kwa Bwana ananitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Amen. Weka Biblia yako chini, weka mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, wewe ni ngao yangu, wewe ni msaada wangu. Mimi kwa nguvu zangu, mimi kwa akili yangu, sijui ni wapi nimefungwa, ni wapi napigwa vita, ni wakina nani hawanipendi, ni watu gani wananipiga vita, wakina nani wameniendea kwa waganga. Ee Mungu, ninachoamini kwako kuna msaada, kwako ni kimbilio, kwako ni tegemeo. Wewe ni ngao na kigao changu, wewe ni maficho yangu, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu. Na mimi leo ninakuja kwako kama Daudi asemavyo, nimekukimbilia wewe Bwana, ili nisiaibike. Kwa haki yako uniponye wale watesi wote wanaonipiga vita kwa siri, wakutane na Bwana, wapigwe na Bwana, wapigwe na Bwana kwa jina la Yesu. Wanaopiga vita uchumi wangu wapigwe na Bwana, wanaopiga vita familia yetu wapigwe na Bwana, wanaopiga vita watoto wangu wapigwe na Bwana, wanaopiga vita kibali changu wapigwe na Bwana, wanaopiga vita maono yangu wapigwe na Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa.
Pokeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.